Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameondoa hofu ya wajasiriamali na wafanyabiashara kujipanga na kuchangamkia fursa ya uwekezaji kutokana na kwamba serikali imejipanga kuwapatia mitaji na masoko ya kuuzia bidhaa zao. Amesema serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tayari wametenga fedha za kutosha kupitia sera ya uchumi wa bluu kwa ajili ya kuwapatia wananchi wenye nia ya kuwekeza. Mheshimiwa Rais amesema hayo huko Shumba mjini wilaya Micheweni katika hafla ya ugawaji boti nne za uvuvi na mashine, ikiwa ni ahadi aliyotoa katika kipindi cha kampeni ya uchaguzi 2020.
Lakini ajira kubwa kuliko zote itatokana na kuwawezesha wananchi, kwa maana kwamba hapa Pemba watu wengi ni wavuvi. Ukiwapa maboti, ukawapa na mitaji ya kufanyia kazi, ukawapa na soko la uhakika, tutavuka hii 300,000 tunaoizungumza. Hali kadhalika katika mwani kuna watu wengi sana wanajishughulisha na mwani. Kwa hivyo serikali yenu imelenga katika kuhakikisha kwamba tunawawezesha watu zaidi kuliko kusubiri ajira zile zinazotoka serikalini, kwa sababu hata zikitoka zitakuwa chache sana. Kwa hivyo bado nguvu yetu tuiweke katika kuwawezesha watu. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wavuvi, hususan wa wilaya hii, najua hapa kuna wavuvi wengi sana. Jipangeni, mitaji iko tayari. Jipangeni muweze kufanya kazi ya uvuvi wa kisasa ili tuweze kubadilisha maisha yetu.
Katika kufanikisha malengo hayo, Rais Mwinyi amesema serikali imeweka zaidi ya shilingi milioni 16 katika kutoa elimu ya mitaji na masoko kupitia Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi. Katika hafla hiyo, Waziri wa Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame amesema kutolewa kwa boti hizo kutaleta mabadiliko makubwa kiuchumi katika visiwa vya Zanzibar na kuimarisha sekta ya uchumi wa bluu na uvuvi.
Hizi zilizokuja ni neema za Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kuzitumia vizuri, tunapaswa kuzitumia kwa uangalifu mkubwa, lakini tunapaswa kuzitumia kwa lengo ambalo zimetolewa. Lakini niwaambie kwamba serikali tayari ina azma ya kuendeleza eneo hili ili muache ile dhana sasa ya kutumia magendo. Kwa hiyo vyombo vinavyotolewa tuvitumie kwa ajili ya uvuvi na si kwa ajili ya shughuli nyingine zozote.
Mkurugenzi mtendaji kutoka Amana Benki Abubakar Othman na mkurugenzi mwendeshaji kutoka taasisi ya Zafiko Dr. Amir Haidar Mshenga wamepongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwapa nafasi ya kushiriki kuinua uchumi wa Zanzibar kupitia uchumi wa bluu na kuahidi kutoa mamilioni ya fedha katika kusaidia azma hiyo.
Kuanza rasmi biashara ya samaki ili kukuza soko la ndani, kukuza soko la samaki Pemba na kuondoa upotevu wa rasilimali za nchi hususan mazao ya baharini. Lakini la pili ambalo tulilifanya kufuatia maagizo yako ni kununua mashine za boti na kuzitoa kwa wavuvi ili kuwawezesha kumudu maisha yao ya kila siku. Na la tatu ambalo tumeweza kulifanya ni kununua boti za uvuvi pamoja na zana zake ambazo zitatolewa kwa wavuvi ili waweze kufanya uvuvi wa kisasa.
Kuendana na mipango na utekelezaji wa mipango ya uchumi wa bluu, Amana Bank imeshatenga kiasi cha bilioni 10 kwa ajili ya kuwawezesha wafanyabiashara wa ngazi mbalimbali kwa ajili ya kukuza na kuendeleza biashara zao.
Nao wananchi wa kijiji cha Shumba mjini wameshukuru serikali kwa utekelezaji wa ahadi zake kwa kuwapatia vyombo hivyo.
Tunapokea mashine hospa 15 ikiwa ni 16 za Shumba mjini. Tunakupa hongera. Mheshimiwa Rais, isitoshe tunapokea boti 4. Boti hizi zinakwenda Makangale na zinakwenda Kengeja, tunakuambia asante. Mheshimiwa Rais, niseme kwamba tunakupa shukurani kubwa sana, tunakuambia wana wa Shumba tutakuwa pamoja na wewe tukiwa na ziki, tukiwa na raha.
Katika hafla hiyo, benki ya CRDB imekabidhi hundi ya shilingi milioni 192 kwa ajili ya ununuzi wa mashine 30 za boti za uvuvi.